Chanzo na kisa cha COCACOLA na JOHN STITH PEMBERTON ilikuwa ni mwaka 1884, kipindi cha mapigano ya collumbas, ambapo JOHN STITH PEMBERTON, mfamasisti huyo na pia ni mwanajeshi, aliweza kutengeneza madawa kwa ajili ya maumivu pamoja na kutuliza vidonda dhidi ya majeruhi waliowapata maumivu. Lakini JOHN STITH PEMBERTON yeye alikuwa ni mtumiaji mkubwa sana wa madawa, na hii imekuja baada ya yeye kupata jeraha kifuani kwake kutokana na vita vilivyokuwa vikiendelea mnamo mwezi wa 4 mwaka 1865 kupitia mapigano ya collumbas. Basi kidonda hicho kilimpelekea yeye kutumia dawa ya maumivu iliyofahamika kwa jina la morphine. Dawa hiyo ilikuwa ikimtuliza kichwa na maumivu, lakini kutokana na matumizi kuwa makubwa, basi dawa hizo zilimletea maumivu ya kichwa na kumfanya kuwa kama mteja kutokana na matumizi yaliyopitiliza dhidi ya dawa hizo. Kwa kuwa alihitaji njia ya kupona ama kutuliza jeraha hilo, basi akaanza kutafuta njia nyingine za kupata dawa za maumivu, na hapo akaanza kutafuta dawa zingine za miti shamba, ambapo mwaka 1865 wakati anaendelea kuuguza kidonda chake cha kifuani kupitia morphine, kwani aliweza kuachana na dawa hizo, kwani alijua ndizo chanzo cha maumivu ya kichwa na kuamua kuachana nazo, kwani aliona huenda dawa hizo zingemtoa uhai. Kwa kuendelea kupitia dawa za mitishamba, JOHN STITH PEMBERTON aliweza kutengeneza dawa yake ya kwanza kupitia mitishamba hiyo, na dawa hiyo aliipa jina la Dr. Tango Compound Syrup of Global Flower. Na dawa hiyo baadaye aligundua mimea yake ilikuwa imebeba sumu, akaamua kutafuta mimea mingine, na hapo alitafuta mmea wa mkoka pamoja na mkola wine, ndipo alipopata kinywaji kupitia mchanganyo huo wa majani ambayo pia alikuwa ni dawa, na hiyo aliipa jina la Pemberton French Wine Cola. Na wakati huo alifanya mchanganyo huo akiwa Columbus, Georgia, ambapo mapigano hayo yalikuwa yakiendelea. Ilikuwa mnamo April 16 mwaka 1865. Mchanganyo huo uliweza kutumika na wanajeshi wengi pamoja na wahanga wa vita hiyo, ambapo uliweza kupunguza maumivu ya kichwa, vidonda na hata matamanio ya kutaka kufanya tendo la ndoa. Lakini usichokijua, mchanganyo huo uliruhusiwa na kutumiwa, lakini kikwazo kikaja kwamba hakuna utafiti wowote wa kidaktari dhidi ya kinywaji hicho, huku ikiwemo serikali ya mamlaka ya Atlanta wakati huo ilimtaka JOHN STITH PEMBERTON kutengeneza kinywaji hicho hicho, lakini kisiwe na kilevi chochote, kwani mimea aliotumia kutengeneza kinywaji hicho, mimea hiyo mingine yao iliweza kubeba kilevi ndani yake. Lakini mnamo huo mmiliki wa kwanza wa Farmers katika mji wa Atlanta, Mr. William E. Venable, akaombwa na Bwana JOHN STITH PEMBERTON, mwasisi wa COCACOLA, kwa kumwomba William kuboresha kinywaji hicho na pia kutoa kilevi kwenye kinywaji hicho. Basi alichokifanya Bwana William Venable ni kuchukua kinywaji hicho na kukichanganya na majani ya mkola pamoja na mkokaini, damiana pamoja na mbegu za kolanut, mbegu za mkola, akichanganya na majani ya carbon, na kupitia mchanganyo wakapata kinywaji chenye utulivu na utamu sana. Na hapo ukatokea mpango wa biashara kati ya Bwana John na Williams, huku wakipendekeza majina ya kinywaji hicho. Hapo awali kinywaji hicho kiliweza kutumika, lakini watu walikuwa wakisizi sana, yaani kulewa, na kutokana na mabadiliko yaliyofanywa na Bwana Williams yaliweza kuondoa ladha ya waini pamoja na kilevi, na kuwa kinywaji cha kawaida tu. Na ndipo hapo aliweza kumtafuta mwanamasoko wa kwanza na pia ni mtaalamu wa kuandika matangazo ya biashara, na huyu ndiye aliyeweza kutangaza jina la COCACOLA duniani, Bwana Frank Mason Robinson. Baada ya kupelekewa kinywaji hicho, aliweza kubuni chupa, chapa na kuipa jina COCACOLA. Ikiwa mchakato wa mwisho ama mchanganyo uliofanywa na William E. Venable ulikuwa ni wa vitu vitatu tu, yani mkola, mkokaen pamoja na maji ya carbon. Na hapo ndipo Frank Mason Robinson aliweza kuileta COCACOLA duniani kupitia famasisti ama mwanajeshi aliyefahamika kwa jina la JOHN STITH PEMBERTON. Na hii ni Usichokijua, na mimi ni Morris Samson niliyokuletea masimulizi ama makala hii ya kisa ama chanzo cha jina COCACOLA. Endelea kufuatilia Movie Kali TV kwa ajili ya makala mbalimbali na usiache kusubscribe channel ya Movie Kali TV.